Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Victor Deogratias wa kanisa la New Vine hapa Usagara, na tunamshukuru Mungu tumekuwa na kongamano zuri sana ambalo limekuwa likiendeshwa na shirika la DCPI chini ya ufadhili wa Kingdom Financing Africa, na tumekuwa na madarasa mazuri sana ukiwemo kwa habari ya malezi yenye ufanisi, namna ya kulea wale watu ambao wanakuwa chini yako kama mchungaji. Imekuwa ni madarasa mazuri yenye uponyaji na ufanisi mkubwa sana. Lakini pia tumekuwa na madarasa kanisa lenye afya. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri sana wa kuendelea kujifunza kwamba kumbe kanisa linaweza likaumwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kuna kitu Mungu anakiponya kwenye kanisa la Mwanza hapa kupitia Usagara.
Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Tumaini Shagigiru Kaliaya. Mimi ni moja kati ya wanakongamano kubwa la kimataifa ambalo tumehudhuria hapa Usagara. Tunauona uwepo wa Mungu jinsi ambavyo anatutembelea kwa namna isiyo ya kawaida. Kupitia Financing Kingdom tunaona jinsi ambavyo walimu wetu, waseminishaji wetu, jinsi wanavyofanya kazi kubwa ya kutuelimisha kwa habari nzima ya ushauri na upandaji wa makanisa. Kwa kweli ni jambo ambalo semina inavutia sana, kongamano linavutia sana, lakini pia linabariki sana mioyo yetu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Tito Samueli Magugu. Kwa kweli kwa ajili ya masomo ambayo tumejifunza mahali hapa, angalau tuko wachungaji, lakini yametufikisha kiwango cha kuelewa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Peter, lakini pia ni mwinjilisti. Watumishi wa Mungu, tumekuwa na masomo mazuri yanayofundishwa katika Financing Kingdom mahali hapa. Namshukuru Mungu toka mafunzo yameanza, nimejifunza kitu kikubwa sana kwa habari ya planter, namaanisha church planting, kupanda makanisa au wapanda makanisa. Wakati inaanza nilijiuliza maswali mengi, lakini alipoanza kufundisha Pastor Charles kutoka Kenya, amenipa kitu kwamba na sisi pia tunapaswa kufanya kazi ya Mungu kama walezi. Alipozungumzia kwa habari ya mentoring, nilipata kitu kikubwa sana. Kumbe hata leo naweza kuchukua hatua nikawa mlezi kama wao wanavyoweza kutrain wengine. Masomo haya yanatufundisha ushirikiano, yanatufundisha kufanya kazi ya Mungu kwa wito, yanatufundisha kufanya kitu kwa wito kutoka moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo ametupa katika wiki hii. Tumekuwepo hapa kwa siku kadhaa, tunaendelea kujifunza masomo haya. Binafsi nilikuwa sielewi sana kuhusiana na habari hii, hata nilipotumia ujumbe nilikuwa sielewi sana, lakini nikasubutu kusogea ili nijue kila ambacho kimekusudiwa pale, na kiukweli nimefika, nimejifunza mambo mengi. Nilikuwa sijui kwa habari ya upandaji wa makanisa, nimejifunza, nimeelewa. Nilikuwa sifahamu namna ya kulea, nimejifunza, nimeelewa. Kwa hiyo nimeelewa vitu vingi sana ambavyo kimsingi naweza nikasema tangu nimeokoka sijawahi kukutana na mafundisho kama haya ambayo nimeyapata katika kipindi hiki ambacho tumekuwepo mahali hapa.